Ujumbe kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu nchini Zambia ukiongozwa na mkuu wa chuo hicho Brigadier Jenerali Amferi Nyoni umetembelea shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Mlalakuwa Dar es Salaam ili kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika hilo. Ujumbe huo umepokelewa na kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Lupi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele, ambapo baada ya kuwasili ugeni ulielekea katika eneo maalum kutia saini katika kitabu cha wageni. Akizungumza mara baada ya kupokea ugeni huo, Kanali Shija Lupi amesema Zambia na Tanzania zimeendeleza udugu katika shughuli mbalimbali za kibiashara.
The two countries have experienced the economic growth since they attained independence from Britain in 1960s.
Nchi hizi mbili zimekuwa kiuchumi mara baada ya kupata uhuru tangu miaka ya 1960, na Zambia kwa mara kadhaa imekuwa ikiagiza bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania ikiwemo vifaa vya ujenzi pamoja na mazao ya chakula.
But Zambia imports various products from Tanzania, mainly machinery, building material, and processed foods. On the other hand, Zambia exports millions of worth of goods, mainly agricultural products such as corn and copper products.
Lakini pia Zambia imekuwa mzalishaji mkubwa wa bidhaa za kilimo kama mahindi, bidhaa za shaba na nyingine nyingi.
So we are making friendship through business.
Bidhaa nyingi zimekuwa zikisafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam hadi Ndola, ni zaidi ya tani milioni 1, huku nyingine zikisafirishwa kupitia reli ya Tazara.
The issue of infrastructure, most of Zambian goods are exported from Dar es Salaam to the Dar es Salaam port, the Tazama pipelines also they make us be together from Dar es Salaam to Ndola is carrying 1.1 million tons.
Usafirishaji wa mafuta kupitia bomba la Tazama. Na mwisho, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele, ni kushukuru wewe pamoja na ujumbe ulioambatana nao kwa kuendelea kudumisha udugu huu.
Refinery for sending this special delegation to visit the National Service Corporation. So this is very important for us.
Naye Meja Athman Leveri kwa niaba ya mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na utafiti Luteni Kanali George Wang'ombe ameeleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na viwanda vya SUMAJKT.
The historical background of SUMAJKT was established in 1981.
Shirika lilianzishwa mwaka 1981 kwa lengo la kufanya biashara na kuzalisha faida ili kuisaidia serikali kujenga uchumi wa taifa. Shirika hadi sasa linafanya kazi katika sekta nne, nazo ni ujenzi, uhandisi na ushauri, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, sekta ya huduma na biashara, pamoja na sekta ya viwanda. Pia katika viwanda, shirika linaboresha viwanda vilivyopo na kuanzisha viwanda vipya, na hadi sasa kipo kiwanda cha ushonaji, kiwanda cha samani, kiwanda cha maji ya kunywa, kiwanda cha taa, kiwanda cha mabati na misumari pamoja na kiwanda cha nafaka. Mara baada ya hayo yote, mkuu wa chuo hicho cha unadhimu na ukamanda Brigedia Jenerali Amfer Nyoni akapata fursa ya kuzungumza katika hafla hiyo.
Starting way back when our founding fathers,
Tulipokuwa tunakuja Tanzania, tumeangalia wapi tumetoka, kuanzia kwa baba zetu Kenneth Kaunda na Mwalimu Nyerere.
the concept of national service, we borrowed it from here. You have done so well.
Ushirikiano wetu kijeshi una historia.
Seen numerous business portfolios under the umbrella of SUMA JKT.
Wazo la kuwa na shirika tumelipata hapa na tumeona mnafanya vizuri sana, kuanzia biashara za aina tofauti, na hivyo tunatarajia kuiga mnachokifanya ninyi.
The model that you are able to and see where we've gone wrong and be able to implement. Commander National Service was here not long ago.
Tunataraji pia kushirikiana kwa mambo mengi, ndio maana kama chuo tumekuja kujifunza hapa.
And also in Africa,
Pia tunatamani urafiki huu uendelee kukua kila uchwao, kwani tunategemeana kiuchumi kupitia reli ya Tazara.
but sent Tanzania, Congolese, Zambia, Zimbabwe, Ghana, Nigeria.
SUMAJKT, endelezeni jitihada kwa yote mnayoyafanya.
The list, no. So we must keep that up.
Tumefarijika kwa kazi zenu ambazo tumeziona hapa, ubora na weledi.
So the commandant here of the able to meet.
Kwa hiyo na sisi tunaenda kuiga.
We admire the job that we are doing as SUMAJKT.
Hafla hiyo ya ujumbe huo kutoka Zambia imehudhuriwa na wakurugenzi, wakuu wa miradi, maafisa wakuu na wadogo, askari pamoja na wanahabari.
Nashukuru kwa ukaguzi wako afande Brigadier Generali.
Asante sana. Thank you very much.
Thank you, sir.
Thank you.